On Trending ya SamMisago TV. Karibu kuzienjoy stori za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia, na iko powered muda huu na MBet, ambao MBet ni nyumba ya mabingwa. Mimi naitwa Philbert. Wengi tunamfahamu producer Bonga ambaye tumemsikia kwenye nyimbo tofauti tofauti za Harmonize akiwa kama official producer wa Better Sound Studio ambayo amekuwa akiisimamia Harmonize tangu amepata mafanikio fulani hivi kwenye muziki wake, na producer Bonga alikuwa ndio official producer wa Harmonize tangu Better Sound inaanzishwa mpaka kipindi hiki hapa. Sasa kuna story moja ambayo sio nzuri sana kwa upande wa Konde Gang, Konde Music Worldwide na Harmonize kwa ujumla, kwani producer Bonga hayuko tena kwa Harmonize, nikiwa namaanisha sio producer wa Better Sound na sio producer wa Harmonize na wala pia sio producer wa Konde Gang. So producer Bonga ameamua kujisogeza mbele zaidi na sasa hivi ameingia rasmi kwenye muziki, na leo aliita press akawa anaongea na waandishi wa habari na amesign kabisa mkataba na kampuni ambayo itakuwa ikisimamia muziki wake. Kwa hiyo ameamua kukifanyia kipaji chake kingine ambacho ni cha muziki kuwa serious zaidi kwa upande wa producer Bonga. So kwa upande huu hapo producer Bonga leo ametrend sana huko kwenye mitandao ya kijamii, na kupitia On Trending leo nimeamua kukuletea hii story. Producer Bonga bana, muda mfupi uliopita ametusanua na tayari ameshaachia wimbo wake mpya under Lycos Empire unaitwa Basi, na huu ni wimbo ambao uko produced by Masai. Nafikiri huyu ni producer pia kutokea kwenye hii label. So Bonga amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika, please please, kijana wenu kwa mara nyingine naomba support yako sasa. Nimeingia kwenye muziki rasmi kwa maana ni kipaji changu nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Naomba wewe mdau wa muziki, support yako ni muhimu sana kwangu. Haya alikuwa ni maneno ya producer Bonga baada ya kuachia kazi yake ya kwanza ikiwa ni hii leo, mara baada ya kuongea tu na waandishi wa habari ambapo walikutana nao kuweza kuzungumza nayo mawili matatu. Lakini kwenye On Trending leo nataka nikusogezee pia ambacho alikiongea Bonga kwenye press na waandishi wa habari, kwa sababu pia alipata nafasi ya kujibu baadhi ya maswali kutoka kwa hao waandishi ambao wamehudhuria press yake siku ya leo. Moja kati ya swali lilikuwa ni yuko ni official producer wa Harmonize kama ambavyo tulikuwa tukifahamu zamani, lakini producer Bonga alilikataa hili na akasema kwamba Harmonize amempa baraka zote za yeye kuendelea na ambacho amekiona kitamfaidisha zaidi na si kingine bali ni kufanya muziki. So producer Bonga amesema alimwaga Harmonize vizuri kabisa na amembless. Haya ni mambo ya ndani sana, mimi na wewe hatufahamu, lakini nitazidi pia kulifuatilia vizuri sana kama kufahamu pia producer Bonga ameondoka vizuri kwa Harmonize au kuna lolote ambalo lilitokea pia likasababisha aweze kuikatisha safari yake ya kuwa producer wa Konde Music Worldwide na kuamua kuingia kwenye muziki. So hilo lilikuwa ni swali la mwandishi mmoja alipomuuliza Bonga kuhusiana na je, ataipata yuko kwa Harmonize sasa hivi, na akasema kwamba yeye amesign na kule ameshaachana napo. Swali lingine lilikuwa ni ikitokea Harmonize akataka kufanya kazi na Bonga, utayari wake uko vipi? Yeye Bonga alijibu kwamba Harmonize akimtaka yeye kufanya naye kazi atakuwepo tayari, lakini sasa hivi anafanya muziki. Ni kama Bonga anakimbia kimbia kuyajibu maswali yanayomhusu Harmonize, kwani amekuwa kila ambapo anaulizwa amekuwa akiutetea zaidi muziki kuliko production ambao wengi wamemfahamu huko, na ndio kitu ambacho alikuwa kikifanya kwa ukubwa sana. So tukio hili leo linatajwa kama Bonga kumkimbia Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla, kwani ameingia kwenye music rasmi na tayari ameachia kazi yake. Lakini sio mara ya kwanza kumuona Bonga kwenye nyimbo, tumemwona kwenye nyimbo tofauti tofauti, lakini pia kama umeshuhudia bata ya MRAP, Bonga pia ni moja kati ya wasanii ambao wako featured kwenye ngoma hiyo hapo. So unaweza kuona alianza safari mdogo mdogo na sasa hivi ameamua kuingia kwenye muziki rasmi. Kwa hiyo usitegemee kumsikia, kumuona Bonga na Harmonize tena, kwa sababu sasa hivi ni msanii ambaye yuko signed kwenye moja kati ya lebo ambayo ameitaja pia hapa leo na imemtambulisha rasmi kama msanii, na atakuwa anafanya kazi za sanaa chini ya lebo hiyo. Nitaendelea kufuatilia pia mkataba wake umekaa vipi, ni miaka mingapi, lakini nitaendelea pia kufuatilia kwa undani zaidi chanzo cha producer Bonga kuondoka Konde Gang na Konde Music Worldwide kama producer official wa Harmonize. So endelea kusubiria maajabu kutoka kwa producer Hunter. Ni moja kati ya maproducer ambao Harmonize pia aliwa introduce kupitia Uno na amefanya pia ngoma tofauti tofauti Kutokea pale Better Sound. So hizo ni story ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na nimekusogezea hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV ambayo iko powered na Mbet. Mbet sasa hivi bana, ukiwa ni mtumiaji wa line ya Vodacom unaweza kudownload application ya Mbet sasa hivi na ukabet bila ya kuwa na bando. So fanya hivyo sasa hivi, jichukulie line yako ya Vodacom, jipakulie application yako ya Mbet, zima data alafu beti pale, utaweza kushinda vizuri sana. Dondosha comment yako, nimekusanua hapa kwenye On Trending. Mimi naitwa Philbert.